Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na Kichami 9. Kichami 9 ni Kiingereza cha mitandaoni sehemu ya 9, sababu Kichami ni kifupi cha Kiingereza cha mitandaoni. Kwa hiyo Kichami 9 Kiingereza cha mitandaoni sehemu ya 9. Na katika Kichami 9 tutaangalia mambo kadhaa ambayo watu wameandika kuhusu hofu. Tutaangalia mambo 7 tofauti ambayo yameandikwa kuhusu hofu. Tuanze moja kwa moja na ujumbe wa kwanza kuhusu hofu ambao una haya yafuatayo. Everything you want is on the other side of fear. Everything you want is on the other side of fear. Twende hatua kwa hatua na ujumbe huu. Everything you want, everything you want inamaanisha kila unachokitaka au kila ukitakacho. Kwa namna nyingine, kila kitu unachokitaka au kila ulitakalo, kila jambo unalotaka. Is on the other side of fear inamaanisha liko upande mwingine wa hofu. The other side ni upande mwingine. The other side, upande mwingine. Fear ndio inamaanisha hofu. Fear, hofu. Wengine pia huita uoga. Kwa hiyo ni hofu au uoga. Mwanzo mpaka mwisho tunapata everything you want is on the other side of fear. Everything you want is on the other side of fear. Kila kitu unachokitaka au kila ukitakacho kiko upande mwingine wa hofu. Ikiwa inamaanisha kwamba ukiondoa hofu tu, kile unachokitaka utakipata, au kila kitu unachokitaka utakipata. Ikiwa inamaanisha kwamba hofu ni kama kizuizi fulani ambacho upande mmoja upo wewe na upande wa pili kuna kile unachokitaka. Manake ukiondoa tu ile hofu unakuwa umeondoa kile kizuizi ambacho kilikuwa kinasababisha usipate kile unachokitaka ambacho sasa kiko upande wa pili wa hofu. Twende kwa ujumbe wa pili. Ujumbe wa pili una haya yafuatayo. Fear is only temporary, regret lasts forever. Fear is only temporary, regret lasts forever. Tukienda hatua kwa hatua, temporary inamaanisha ni kitu cha muda. Temporary, kitu cha muda, kitu ambacho si cha kudumu, ambacho kipo na baadaye kitatoweka. Fear is only temporary. Fear is only temporary inamaanisha hofu ni kitu cha muda tu. Hofu ni kitu cha muda tu, au woga ni kitu cha muda tu, manake upo lakini baadaye utatoweka. Regret, regret inamaanisha majuto. Regret, majuto au juta kama ikitumika kama kitendo. Ikitumika kama kitendo inamaanisha juta, ikitumika kama jina inamaanisha majuto. Kwa hiyo majuto lasts forever, regret lasts forever inamaanisha majuto hudumu daima. Majuto hudumu daima au majuto hudumu milele. Mwanzo mpaka mwisho. Fear is only temporary, regret lasts forever. Fear is only temporary, regret lasts forever. Inamaanisha woga ni wa muda tu, au woga ni kitu cha muda tu, au hofu ni kitu cha muda tu. Majuto hudumu daima au majuto hudumu milele. Manake woga unaweza kuwepo baada ya muda ukaondoka, lakini majuto ya kushindwa kutimiza kitu fulani kwa sababu ya woga, hayo yatadumu milele au hayo yatadumu daima. Twende katika ujumbe mwingine ambao ni ujumbe wa tatu. Ujumbe wa tatu tulionao hapa una haya yafuatayo. Ujumbe wa tatu una haya: Fear does not stop death. Fear does not stop death. It stops life. It stops life. Fear does not stop death. It stops life. Fear does not stop death inamaanisha hofu haizuii kifo au hofu haisimamishi kifo. It stops life, husimamisha maisha au huzuia maisha. Ikiwa inamaanisha kwamba hofu haiwezi kuzuia usife, lakini hofu inaweza kukuzuia maisha yako yasiendelee na kufika pale ambapo yangetakiwa yafike. Hofu inaweza kusababisha usipige hatua ambayo ungetakiwa kuipiga, lakini haiwezi kuzuia kifo. Ikiwa inamaanisha kwamba uogope usiogope, kifo hautaweza kukizuia, lakini hofu ukiilea itasababisha usiweze kutimiza vitu vingi, kwa sababu hofu inazuia maisha kuendelea. Ni kwa mfano mtu ambaye ana hofu ya kufanya biashara atakufa, afanye biashara wasifanye, lakini hofu ile itamzuia kutimiza ndoto zake ambazo angezitimiza kama angeamua kuiondoa hofu akafanya biashara. Twende katika mfano, twende katika ujumbe mwingine. Twende kwa ujumbe wa nne. Ujumbe wa nne una haya yafuatayo. Ujumbe wa nne una maneno haya: The fears we don't face become our limits. The fears we don't face become our limits. The fears we don't face inamaanisha hofu ambazo hatuzikabili. Hofu ambazo hatuzikabili au hofu ambazo hatukabiliani nazo. Become our limits. Become our limits. Huwa mipaka yetu. Mwanzo mpaka mwisho. The fears we don't face become our limits. The fears we don't face become our limits. Hofu ambazo hatukabiliani nazo au hofu ambazo hatuzikabili huwa mipaka yetu. Hofu ambazo hatuzikabili huwa mipaka yetu. Ikiwa inamaanisha kwamba lile jambo ambalo unaona ni gumu linalokutia hofu, kama usipolikabili basi linakuwekea mpaka, maanake linafanya maisha yako yasivuke hapo kwenda mbele. Kwa mfano, kama una hofu ya kuongea na mtu ili akusaidie uondokane na changamoto fulani, ile hofu ikiendelea inakuwekea mpaka kwamba hautazivuka zile changamoto na mpaka wako wa maendeleo utakuwa pale pale ambapo hizo changamoto zako zilipo. Lakini ukiiondoa hiyo hofu, ile mipaka ya kutopenya na kufanikiwa kutoka katika hizo changamoto inaondoka. Kwa maana yake hofu ukiondoa, mipaka yako inaondoka au inaongezeka, inaenda mbele zaidi pale ambapo sasa patakopa na kutia hofu tena. Lakini kama ukifanikiwa kuiondoa hofu ya sasa na ukafanya jambo ambalo unatakiwa kufanya, inamaanisha kwamba utakuwa umeondoa mipaka na utapiga hatua kwenda mbele. Twende katika ujumbe wetu mwingine. Ujumbe unaofuata ni ujumbe wa tano. Ujumbe wa tano una haya yafuatayo: Fear doesn't exist anywhere except in the mind. Fear doesn't exist anywhere except in the mind. Fear doesn't exist anywhere except in the mind. Twende taratibu taratibu. Fear doesn't exist anywhere. Fear doesn't exist anywhere inamaanisha hofu haishi mahali popote, au hofu haikai mahali popote, au hofu haiko mahali popote. Except in the mind inamaanisha isipokuwa kwenye akili. Isipokuwa kwenye akili. Wengine pia mind wanatafsiri kama fikra, lakini namna rahisi kabisa ya kuitafsiri mind ni akili. Akili au fikra au mawazo. Mwanzo mpaka mwisho. Fear doesn't exist anywhere except in the mind. Fear doesn't exist anywhere except in the mind. Hofu haikai, haiishi au haiko mahali popote isipokuwa kwenye akili au kwenye mawazo au kwenye fikra. Manake hofu kwa namna nyingine unaweza kusema ni mawazo tu au ni fikra, lakini sio kwamba ni kitu halisi ambacho kiko mahali fulani. Maana yake inamaanisha ukibadilisha tu mawazo yako, ukibadilisha tu mtazamo wako, ile hofu inaondoka. Kwa hiyo jua kwamba kile kinachokutia hofu ukiwa unadhani ni kile kinachoonekana, tambua kwamba si hicho kinachoonekana, bali ni vile unavyokiwazia hicho kinachoonekana, au ni fikra zako kuhusu hicho kinachoonekana. Kwa hiyo ukibadilisha fikra zako kuhusu hicho kinachoonekana, hofu inaondoka. Twende katika ujumbe unaofuata, ujumbe ambao ni wa sita. Ujumbe wa sita una haya yafuatayo: Conquer fear every day. Conquer fear every day. Conquer fear inamaanisha shinda hofu. Every day, kila siku. Conquer fear every day, shinda hofu kila siku. Kwa namna nyingine, ishinde hofu kila siku. Ishinde hofu kila siku. Conquer fear every day. Ujumbe wetu wa saba na wa mwisho katika ujumbe unaohusu hofu ni huu hapa, na una maneno haya yafuatayo: Thinking will not overcome fear, but action will. Thinking will not overcome fear, but action will. Thinking will not overcome fear, but action will. Hatua kwa hatua. Thinking will not overcome fear. Thinking will not overcome fear inamaanisha kuwaza au kufikiri hakutaishinda hofu. Kuwaza au kufikiri hakutaishinda hofu. Maana yake hauwezi kushinda hofu kwa mawazo au kwa fikra. But action will. But action will. Na hii will imefupishwa, ilitakiwa kwa mwendelezo iwe but action will overcome fear. But action will overcome fear, ambayo sasa nikitafsiri kwa urefu huo wa maelezo ili ilete maana inayoeleweka kwa Kiswahili itakuwa ila au lakini tendo litashinda hofu. Tendo litashinda hofu. Na hili neno action linaweza likamaanisha tendo au likamaanisha hatua, lakini kwa namna rahisi zaidi ili uielewe vizuri kwa Kiswahili ni chukua hatua au kuchukua hatua. But action will, lakini kuchukua hatua kutashinda hofu. But action will, kwa namna ya sentensi ndefu ni but action will overcome fear, lakini tendo, hatua au kuchukua hatua kutashinda hofu. Mwanzo mpaka mwisho. Thinking will not overcome fear but action will. Thinking will not overcome fear but action will. Kuwaza au kufikiri hakutaishinda hofu, lakini tendo, hatua au kuchukua hatua kutaishinda hofu. Ikiwa inamaanisha kwamba hauwezi kuishinda hofu ulionayo kwa kuwaza tu vile ambavyo unatakiwa kuitatua au vile ambavyo unaweza ukapambana na hiyo hofu, ila hofu utaishinda kikamilifu kwa kuchukua hatua ya kwenda kinyume na vile ambavyo ulitaka kuenenda kwa sababu ya hofu. Maanake kama hofu ilikuwa inakuongoza kwenda kushoto, hofu hautaishinda kwa kuwaza tu kwamba labda kushoto si sawa au sitakiwi kwenda kushoto, natakiwa kwenda kulia, bali hofu utaishinda kwa kuchukua hatua ya kuacha kwenda kushoto na kwenda kulia. Kwa hiyo matendo au kuchukua hatua ndiko kutakakoshinda hofu, lakini si vile unavyowaza kuhusu hofu au kuhusu namna ya kuitatua hiyo hofu. Na baada ya kuona haya maelezo yote kwa Kiswahili kutokea kwenye Kiingereza, nirudi tena nisome hizi sentensi zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho kwa Kiingereza tu, ili upate nafasi nyingine ya kuona kama unaweza ukakumbuka ni nini kimemaanishwa katika ujumbe huu ulioandikwa ukiusikia kwa Kiingereza tu. Number 1, everything you want is on the other side of fear. Everything you want is on the other side of fear. Number 2, fear is only temporary, regret lasts forever. Fear is only temporary, regret lasts forever. Number 3, fear does not stop death, it stops life. Fear does not stop death, it stops life. Number 4, the fears we don't face become our limits. The fears we don't face become our limits. Number 5, fear doesn't exist anywhere except in the mind. Fear doesn't exist anywhere except in the mind. Number 6, conquer fear every day. Conquer fear every day. Number 7, thinking will not overcome fear, but action will. Thinking will not overcome fear, but action will.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.